Sawa, nitaongea naye, nenda kapumzike.
Sawa, nimekuelewa.
Haya. Jamani, haya maisha haya. Tulieni wanawake nyinyi, mnapapagusa. Ha, mtashika muti gani? Na mimi kwangu mikura wachuya.
Siri nzito.
Nimepewa wiki 2 tu nipate ujauzito. Ujauzito unaotolea wapi mimi Mwenyezi Mungu? Naomba unijalie Mwenyezi Mungu, mimi nateseka jamani. Nikitoka hapa mimi nitaenda wapi?
Ah, poa, shwari, nipo.
Niambie, mambo vipi? Shwari? Naona upo. Niambie ndugu yangu.
Dana, nimekuita hapa. Kuna jambo la nikuulize, afu na nikwambie. Nasikia unamtafuta mwanao. Hivi ni kweli?
Ni kweli. Vipi? Kuna sehemu yote umemwona?
Ndio. Nimemwona kwa mjamaa mmoja anaitwa Kinazi.
Siri nzito.
Kinazi?
Ndio.
Kinazi ndo nani? Na ni wapi?
Kibogozi,
Naam bosi.
nimekuita.
Ndio.
Na jambo nataka nikwambie.
Sawa sawa.
Na hili jambo nitakalokuambia naomba uwe makini sana.
Sawa sawa.
Ukifanya kinyume tutakorofishana.
Hapana bosi, siwezi nikavunja.
Yule kinyago sitaki nimuone tena katika nyumba yangu.
Ah, mjamaa anakaa mitaa kati pale. Lakini wale jinsi wanavyoishi yule na mwanao kama vile kuna kiuficho fulani hivyo jinsi wanavyoishi yule na Kinazi na mwanao.
Sijaongea Kiingereza. Sijaongea lugha nyingine yoyote. Nimeongea Kiswahili kilichonyooka.
Sawa sawa bosi, kwa sababu umetoa maamuzi yako wewe mwenyewe unayoyajua, na mimi kazi yangu ya ulinzi naijua hapa. Siruhusu mtu yote aingie kizembe kuna huu mjengo wa geti kali. Kweli bosi, mimi nitatekeleza.
Yaani mimi namtafuta kweli mwanangu. Na hapo unavyoniambia, sijui unanisaidiaje kakaangu.
Naomba unisaidie, mimi sina kwa kwenda, mimi nitaenda wapi? Naomba unisaidie.
Mama, mbona unielewi mama? Mbona unielewi? Unakuwa ni mgumu. Kichwa chako umekula nini? Ama ukula vya vidaga vya Kigoma? Mpumbafu wewe. Nimeshakwambia bosi yule pale. Nimekuombea msamaha, nimekaa naye chini. Kidogo hadi nimuonge buhera kidogo. Lakini nimeshindikana. Mbona kwa mgumu kuelewa? Wewe kama una soko umechina, wewe nenda huko. Na hapa mjini utakiona cha moto. Amturi nye wanawake, mimi nawajua nyinyi A to Z.
Naomba unisaidie, sasa mimi nitaenda wapi? Nisaidie basi.
Mama, wewe una soko, shika begi lako mama, njoo. Shika begi lako, silete utani hapa wewe. Nakurarua sasa hivi wewe mama wewe. Ondoka, ondoka ndani ya mjengo, ondoka.
Sikiliza kwanza nikwambie, sikiliza kwanza.
Wewe hauna soko, umechina.
Subiri kwa mimi nitakupa hela.
Kwangu mirongi namba, kwangu mirongi namba wewe. Nini? Kwangu mirongi namba, nenda huko. Kula wachuya. Umbafu.
Shemeji, acha kulia basi, eh?
Wewe umekuja kuomba ushauri kwangu? Eh? Hebu nisikilize basi. Unajua kuto kushika ujauzito wewe isikufanye uwe mnyonge kiasi hicho. Isikufanye wewe ulie kiasi hicho. Wewe sio wa kwanza. Eh? Nielewe basi. Wewe sio wa kwanza. Wangapi hawashiki mimba? Hmm? Nisikize.
Nalia kwa sababu naumia. Rafiki yangu amenifukuza kabisa, nitake, ananiambia mimi sizai.
Sikiliza shemeji.
Ananiambia mimi sizai mgumba kweli.
Najua hivyo.
Samahani kakaangu.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba kukuuliza. Kuna binti fulani hivi mweupe mweupe mfupi namtafuta, sijui ushakutana naye, ushawahi kumuona. Ni mdada fulani tu hivi mweupe mweupe mfupi mfupi hivi.
Mfupi mfupi mweupe. Mnene au mwembamba?
Yaani haipo kwenye unene wala sio mwembamba kihivyo kusema mwembamba sana.
Kwani anaitwa nani?
Queen Kidoti. Huyu mimi ni binti yangu na ninamtafuta muda mrefu sana. Sawa. Hapo unaponiona nimebaki kushangaa tu kwa kumkuta hapa.
Kuna matatizo makubwa sana kwenye familia yenu. Mmemwona huyu binti huyu? Ana matatizo makubwa sana. Mnasema azai, kuna mtu kashika kizazi chake. Na hayuko huyu peke yake, yupo na mwenzake. Katolewa kabisa katika ulimwengu huu, kapelekwa katika ulimwengu mwingine kabisa. Yaani katolewa akili, na aliyefanya yote haya yuko ndani ya familia yenu. Ila kwa vile mmefika kwangu, hakuna kitakachoharibika. Naona kuna ugeni unakuja hapa.
Shida?
Na shida ya kuona mwenzangu.
Subiri.
Mkuu, kuna ugeni unakuja.
Nishauona. Ukaribishe.
Siri nzito.
Habari za utokako?
Salama mwenzangu.
Naona tumegongana kwenye kazi.
Ndiyo mwenzangu.
Walioko mbele yetu wanapaswa tuwahudumie.
Sawa.
Dada, unaona hawa? Yule ndio anasababisha matatizo yote ya hao unaoona mbele yako wote wawili. Kweli si kweli?
Ndiyo, ni mimi, lakini niliteleza tu.
Hakuna sababu ya kulaumiana. Ndio maana leo tunataka tuwarudishe kwenye fahamu zao za kawaida.
Umeona ndugu zako?
Nashukuru kwa msaada wenu mlionifanyia, ila sitoweza kukaa hapa. Nashukuru sana, mimi naondoka, sitoweza kukaa tena.
Mwanangu, sasa utaenda wapi? Eh? Unaenda wapi? Binadamu ndio anayekosea, sawa? Naomba unisamee mwanangu kwa yote yaliyotokea. Nisamee mwanangu. Na uendelee kubaki na mimi, usiondoke mwanangu.
Mimi kusema ukweli sitoweza kubaki hapa, na sijui nitaenda wapi, nitaishi vipi, nitajua mimi namna ya kuishi, ila kubaki hapa sitoweza na siwezi shangazi.
Usifanye hivyo mwanangu.
Bora nirudi kijijini kuliko kubaki hapa tena.
Maisha ya kijijini mwanangu, utaenda kuishi na nani kule? Eh?
Nitajua mimi wa kuishi naye, ila sitoweza.
Kidoti, Kidoti mwanangu. Kidoti.
Vipi shemeji?
Poa za saizi.
Safi, kulikoni tena na mfuko saizi vipi?
Shemeji, mimi nimeamua nirudi kijijini.
Basi sawa shemeji yangu, ila naomba nisamee sana mimi kwa sababu unajua mimi ndo mwenye makosa na mimi ndo niliyosababisha haya yote. Naomba nisamee sana.
Kuhusu yule shemeji yangu hata usijali, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo anojua. Mimi nishakusamee muda tu na wala sina kinyongo na wewe.
Basi sawa, nashukuru kwa msamaha wako. Na vipi kuhusu Mpate? Umeshawahi kuonana naye?
Sijaonana naye na wala sina shida kuonana naye. Asante shemeji, mimi naondoka.
Basi sawa.
Ah, mke wangu huyo.
Ah, Mpate wewe?
Ndugu yangu vipi?
Fresh inakuwaje?
Niambie ndugu yangu.
Ah, kama kawaida mwanangu.
Kama kawaida.
Mbona hayaye vipi?
Ah, ndugu yangu acha tu mambo anasemaje?
Ah, ile ile.
La, ndugu yangu. Nahangaika namtafuta Kidoti ndugu yangu. Hapa nimetoka kwao. Nimemuulizia pale hayupo. Katoka. Je, atakuwa amekwenda wapi?
Kidoti mimi mbona nimeonana naye muda si mrefu.
Eh?
Tena nimekutana naye pale.
Umeona naye wapi?
Sasa hivi hapa tumetoka kuagana.
Sasa hivi? Usiniambie.
Amini hivyo.
Kweli?
Huko huko.
Oh, wapi?
Huko mbele huko.
Ah.
Toa zawadi za mpwango mu sasa. Kama zote, acha kukaa kihuzuni huzuni. Mbona upo hivyo?
Huyo mpolo umletea zawadi ameshaondoka.
Eh?
Alo. Mshafika. Nimewaona.
Umeyataka wewe. Na wewe ndio ulosababisha mimi mwanangu aondoke nyumbani. Wewe unafikiri anaenda kuishi na nani kule?
Pole mke wangu, lakini nao ulishindwa kutumia.
Hebu niache huko.
Sasa ulishindwa hata kutumia jitihada ya kumzuia.
Kama ulisababisha aondoke, si ndio ulichokitaka? Sasa mimi namzuia nini? Namzuia nini? Wewe ulitaka aondoke hapa.
Nisamee mke wangu. Na hakika sitaweza kurudia tena.
Hebu niache. Wewe ulitaka ukae hapa. Na utakaa peke yako, niache.
Punguza jaziba mke wangu.
Hapa hakuna muda wa kupoteza. Nionyeshe mali. Unaona ule mlango? Angalia funguo inaweza kufungua ule mlango. Sawa?
Vipi mzee baba? Umeshamwona eh?
Ndugu yangu, nimemkosa.
Eh. We.
Sijui kapanda bodaboda.
Itakuwa kachukua pikipiki kwa sababu mazingira niliyomwona nayo alikuwa na mfurushi la nguo. Ila nikupe pole sana ndugu yangu, kwa sababu najua Kidoti ulimpenda sana. Mimi ameniaga kwamba anarudi kwao kijijini.